Kiburi chako sasa, anasema ufalme wako anauondosha, anakuondosha kwenye ufalme wako. Unanielewa? Ndipo Biblia inasema kwamba akachukuliwa Nebukadneza akapelekwa nyikani, akae huko miaka 7. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwenye maombi ya siku 7, maanake unaingia kwenye maombi ya ukamilifu. Kila ngome zilizokuwa zimefungwa zinafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haya. Usione mtu amefanikiwa ukajua amefanikiwa kupitia tu nguvu za giza. Ana gharama. Hata kama ni nguvu za giza, kuna gharama aliyofanya nini? Kwa sababu alihandle nyakati wake, wakati wake alihandle. Unanielewa? Wakati wake alifanya nini? Alistahimili. Kuna wakati ambapo wewe unatakiwa umpe Mungu kwanza. Unanielewa? Unanielewa? Kuna wakati ambapo wewe unatakiwa kufanya nini? Umpe Mungu kwanza. Paulo anazungumza kwenye Warumi ile 12 mstari wa kwanza. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Dhabihu manake ni sadaka ya kujisacrifice, yani sadaka ambayo inakuteketeza. Sadaka ya kuteketeza inaitwa dhabihu. Haleluya. Yaani ile unateketeza mnyama unachoma moto pale, ile inaitwa nini? Dhabihu. Sasa nyakati za kutoa dhabihu manake lazima utoe nini? Utoe nini? Dhabihu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya nyakati zako za huzuni baadaye, ili Mungu aje kusaidia katika nyakati za huzuni. Mnanielewa? Mnanielewa? Ili Mungu aje kusaidia kwa nyakati za nini? Za huzuni. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nyakati zilizoamriwa kwa mwanadamu aina yoyote, lazima afahamu kwamba kipindi cha majaribu ni lazima apate, apite. Kipindi cha majaribu lazima.
Upite. Apite.
Kwa sababu gani? Mungu hawezi akajua kama wewe unampenda kiasi gani bila kupitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alikuwa ni tajiri. Biblia inasema katika nchi ya Usi hakuna tajiri aliyekuwa kama yeye. Alikuwa ni tajiri mmoja mkubwa sana katika nchi ya Usi. Shetani pale ukisoma ile Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 anaeleza kwamba shetani akaenda akiwa akitembea tembea akafika mbinguni. Haleluya. Mungu na shetani ni marafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Piga huo garagaza. Ndio maana shetani hataki kutubu kwa sababu anajua yule ni rafiki yangu. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa sababu anajua yule ni nani?
Yeah.
Wewe fanya mambo yako unayofanya duniani ukijua kwamba hawakustaki, wanakustaki vizuri sana. Katika mahakama ya mbinguni naye mapepo yanakaa yanakustaki wewe tabia unazozifanya. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwamba wewe unahitaji kitu fulani, nyakati zako zimefika. Maana wanasema oya, alizingua pale kwenye wakati wake, alichanganya mambo kwenye wakati wake, alifanya vice versa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uelewe kwamba naye ni marafiki, ni mafriend. Mungu anamwambia oya, umetoka wapi? Ambia nimetoka duniani nikizunguka zunguka huko, nikilandalanda duniani. Kama okay. Umemwona mtumishi wangu huyo Ayubu? Mbona story wanaanza piga? Umeziona story hizo? Umemwona mtu